Mbele yenu hapa kuna washikaji fulani ambao wanaumiza sana mbavu zenu. Ringo, e bana mzee,
Naam.
Naam, kama kawaida.
kama kawa. E bana Ringo, una mashabiki wengi sana sasa hivi wanaokutazama. Ni mwaka gani ulianza kuipenda CCM na kitu gani kilikufanya uipende CCM?
Mimi ninavyokumbuka babangu mzazi mzee Mkweche alikuwa CCM yeye.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona damu imelisi. Kwa hiyo sasa naona na mkondo na wanasemaga maji yanafuata mkondo.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi mpaka leo hii ndo nimepata ulisi. Mimi na imani kila binadamu, sio msanii pekee yake, maana msanii ni binadamu pia. Kulingana na mpaka leo hii tunavyofikia Tanzania, nchi yetu ina amani ya kutosha, umeelewa bwana? Hakuna vurugu yoyote, watu wanaishi vizuri. Mimi naamini watu wanapenda kitu kizuri na ndio maana watu wana imani na chama cha CCM. Hicho mimi siwezi kuongea zaidi ya hicho.
Yes, mara nyingi wanasema unaposhindana na mtu yeyote lazima muheshimu mshindani wako. Tundu Antipas Lissu ni mpinzani ambaye ameteuliwa na chama chake kugombea urais katika uchaguzi mkuu unaokuja. Unamzungumziaje Tundu Lissu?
Mimi sio mtamu kwenye siasa kwa sababu anasema hata uwe mfupi vipi hauwezi ukajificha kwenye matembele. Mimi sio mtamu sana kwenye siasa, kwa hiyo nisingependa kumzungumzia mtu.
Ndio.
Mimi namkubali Magufuli, kwa hiyo hivyo yani.
Unafikiri Magufuli atapita kirahisi katika uchaguzi unaofuatia?
Mimi na imani amefanya makubwa sana rais wetu, kwa hiyo ni rahisi kupita moja kwa moja kwa sababu mtu alofanya vizuri haki yake mpeni.
Ndio. Unawaambia nini sasa wana CCM wanaokutazama?
Wawe na uhakika rais wetu anapita.
Rais anapita.
Walipata fursa wakajiingiza, ni hali ya kawaida kwa sababu msanii ni binadamu kama binadamu wengine na ana haki za kimsingi katika nchi yake. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hakuna tatizo lolote mimi nadhani. Na watu wengine wasikate tamaa, mimi nadhani fursa kama hii ikitokea wajitokeze.
Tunaendelea tena kugombea msimu ujao ama ndio juhudi zetu zimeishia hapa?
Mwakani kama tuseme baada ya miaka 5 kama Mungu atanipa fursa na mtu mfupi huwa anaishi muda mrefu, basi huenda nikajaribu.
Tuzungumzie hii ya leo, performance ambayo imekuleta hapa. Unazungumziaje miaka 5 ya Magufuli?
Huyu bwana anashinda tu. Anashinda tu. Sio sisi tu kujitokeza kumpa kampani, lakini pia yeye mwenyewe nadhani hakuna mwananchi asiyojua kama mheshimiwa amefanya kazi. Mheshimiwa anafanya kazi kiukweli kabisa.
Watu wafupi mnatunza sana kumbukumbu.
Naam.
Utamwadisia kipi mjukuu wako dhidi ya utendaji kazi wa Magufuli?
Mimi nadhani watazikuta kumbukumbu, na pia Chama cha Mapinduzi sio peke yake mheshimiwa, hata viongozi waliopita wote wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kitaendelea kufanya kazi.
Kazi vizuri, na ndio maana tukaungana basi tukafanya kile ambacho tumekifanya leo.
Nimeona yale mauno, kwanza tuzungumze na mwamba hapa. Yale mauno mzee, ya wapi yale?
Alinifundisha mama.
Mauno ya mama yale.
Unajua siku zote wanakwambia usione mama baba wa kambo anakuchekea ukajua anakupenda. Kwa hiyo mwache mama yako ndio unajua baba wa kambo anakupenda au hakupendi.
Fanya kitu ili watazamaji wangu wajue kwamba macho si mchezo.
Macho si yanafinya, macho si yanafumbua. Sasa macho yanaangalia. Kuweni mpoa, tulieni, mtapata vitu vitamu. Ndio kwanza mambo yanaanza. Tunasemaje siku zote? Tembo hata akonde vipi hawezi kuwa kama mbuzi.
Wazima.
Lazima tuonekana ni tembo tu.
Sawa, subiri.
Na of course kwamba macho kama macho ni macho yanaona, of course kila siku macho yanaona, naamini na nyinyi mtakuwa mnaona kile ambacho macho yanaona. Macho Media ipo, ilikuwepo na itaendelea kuwepo. Cha msingi tu muweze kutuombea dua, muweze kutu inspire kwamba tukiwapo kwenye kazi zetu kama hizi, basi na nyinyi muweze kutusapoti ili tuweze kuwaletea vizuri zaidi ya hivi. Naamini kabisa viko vizuri zaidi. Ringo sio, yani Ringo kama ndo tumeanza anza kidogo, ila huko nyuma macho yana watu wengi sana. Of course watazidi kuonekana. Kuna Mwanawane leo ambaye tumekuja naye, kuna Ringo, kuna Mauno, basi kuna wasanii wengi sana ambao wako nyuma ya Macho Media, na of course baadaye tutaonesha kitu gani ambacho Ringo na Macho wameungana kumfuata Magufuli nyuma nyuma. Ndio maana ule wimbo tunauita Magufuli tuko nyuma yako. Kwa hiyo anyway, anapoenda Magufuli sisi tuko nyuma yake of course. Naam, tunashukuru sana.
Asanteni sana. Asante sana Ringo.
Sawa, Mungu awabariki sana.
Bwana Ringo, mimi kuna swali moja nataka nikuulize bwana. Moja kati ya vitu ambavyo ni kwamba inaonekana sasa hivi tasnia ya comedy Tanzania ina ushindani mkubwa sana.
Naam.
Kwa upande wako ama kwa upande wenu, kitu gani ambacho kinaweza kumfanya Ringo akaonekana tofauti, au kuonekana yeye ndio king wa comedy Tanzania kuliko wengine ambao wewe unacho?
Kikubwa kwanza Mwenyezi Mungu na namshukuru amenipa kipaji kizuri tu, na pia nina uzoefu, na mimi nasema kuwa changamoto sioni katika comedy kwa sababu hata hivyo pia Watu tunaofanya vizuri kwenye comedy nadhani wanaonekana. Umeona bwana eh? Wapo kuna mimi, umeona bwana, kuna Kitale, Mkude Simba, kuna Alizi Mwanawane kama hivi unavyomuona, kuna Stani Bakola. Umeona bwana? Mimi nadhani tunafanya vizuri, sisi ndio wenye game yetu.
Na hii labda kwa upande wenu umemzungumzia Kitale, umemzungumzia Stan Bakora, lakini pia yuko Tini, na wewe na wenzio ambao mmekuja nao hapa. Ni watu ambao mnaonekana mnafanya vizuri sana. Labda kitu gani ambacho mmekidhamiria hasa katika tasnia ya comedy Tanzania, kwa sababu mmeonekana mnafanya vitu ambavyo tofauti na kwenye soko mnaonekana nyie kila siku. Hii ni kitu gani ambacho kinamefanya mnakuwa hivi?
Kwanza ni nidhamu. Nidhamu ni kila kitu, kwa sababu hata mzee wangu marehemu Mzee Majuto, hata wakati ananianzisha mimi na kunifundisha hizi kazi pia alinifundisha kuwa na nidhamu. Mimi nadhani nidhamu ndio kila kitu kinaweza kufanya wewe udumu katika maisha ya sanaa. Na ndio maana unaona mimi sishuki wala Robert White hashuki, kwa sababu nidhamu ndio kila kitu.
Wasanii wengi sana wanaonekana kutambiana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akisema kwamba yeye ni mkali kwa upande wake. Hii nahisi kweli ni kipimo halisi cha mtu kuonekana mkali kwa kujisifia kwenye peji za Instagram.
Vijana siku hizi wanakuja wengi na watu wakatazi, unajua kila mtu ana kipaji chake. Lakini nadhani mwenyewe mwandishi wa habari umeona hali ilivyotokea hapa, wananchi jinsi gani bado wanatukubali. Umeelewa? Mimi nadhani kizuri wanasema kizuri kinajitembeza. Nadhani leo mmeona nyinyi wenyewe. Kwa mimi sitaki kuongea wala kumzungumzia mtu.
Baada ya hapa, kitu gani ambacho tunacho sasa hivi ambacho tunaingia nacho mjini?
Kipi sijakusikia vizuri?
Kitu gani ambacho sasa hivi tunacho tunaingia nacho mjini?
Ni comedy tu.
Na ipi ambayo sasa hivi tuna hot, yani iko hot?
Na sasa hivi nitabezi pia kwenye muziki, pia nitabezi kwenye comedy, lakini nakuja na comedy ya Kiingereza.
Comedy na muziki.
Bwana uko na muziki kabisa, unaimba muziki ya Kiingereza.
Nakuja na comedy ya Kiingereza.
Hebu afanye.
Hebu action kidogo ya Kiingereza.
Afanye kiyoto.
How are you? What is your name? Ndio kitaishia hapo hapo.
Bwana hatari sana.
Asanteni jamani.
Asante.
Poa poa.